Kwa kikosi cha Simba kinaonyesha ni vijana, huoni kama wazee wataenda kupata wakati mgumu?
Kuna timu moja ilikuja ikambomoa Simba magoli 4 ambayo inaitwa Kaizer Chiefs. Mimi nenda nikampiga goli 4 ambao wanasema wazee. Mtu mdogo pale mwenye miaka mingi ni Diarra na miaka 21. Tukimwangalia Aucho na miaka 19.
Chama.
Chama sasa hivi ana miaka 21.
Wewe hapo wewe shetani, wewe shetani.
Tulia basi.
Wewe shetani wewe.
Tulia basi.
Ah, tumetulia.
Chama kule mlikuwa mnambemenda tu. Kaja uwe kawa mchezaji. Na tarehe 8 Chama sipowafunga goli 2, mtaponiona mchukue spoko mnitoboe macho na serikali isiingilie.
Shetani. Wewe shetani ahadi yako.
William ndio mtoboe macho.
Wewe ahadi yako tarehe 8 ahadi gani? Ya tarehe 8, tarehe 8.
Tulia basi. Tulia basi.
Tarehe 8 ahadi yako ahadi gani? Ahadi nini?
Ngoja basi.
Tarehe 8.
Ngoja.
Atoa ahadi ya tarehe 8.
William wa Simba. Kwa hii hapa hadi. Naweka hadi wana Simba unyama nani?
Weka ahadi.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubwela, manake ubaya ubaya.
Ubaya.
Sasa uanzie kwangu.
Umekunywa supu leo?
Tarehe 8 mkinifunga Baba Rabiat, mumuite mama yangu, mke wangu, mumuite mpaka ndugu zangu, mchukue shoka, msiniogope, munipasue katikati, mungawe kiwiliwili.
Tufanye nini?
Hilo swala serikali asilingilie. Mkinifunga tarehe 8, William wendo nunue shoka, munikate, yani munipasue shwa, na nikifa nichomwe moto.
Sawa.
Kama tarehe 8 Simba tanifunga, Simba mbovu,
Tukuchome wapi? Tukuchome wapi?
yani munikate na shoka hiyo shoka munioe.
Tukuchome Tukuchome wapi?
Sijaweka hadi ya kuchomwa moto.
Sasa tukuchoma moto kata
Ndo tulia basi.
Shetani wewe, mbona unasahau?
Si tukikukata tunakuchoma na moto.
Narudia tena, na anajua shoka ile ya kukatia nani kuni.
Mimi hapa.
Kila mtu anajua.
Mchukue shoka.
Wewe shoka mjini hamna bwana wewe.
Niweke hadi nyingine.
Chainsaw, fanya hata chainsaw.
Niweke hadi nyingine.
Mjini shoka tunaitoa wapi wewe?
Tulia basi. Mnajua shesho ile inayokata mbao. Basi mniweke katikati hivi, ipite kwenye mashine, ipite hivi. Serikali hilo swala silingilie la mipira. Kama tarehe 8 Simba mbovu za Kibudenisi itanifunga, mnilipue kabisa, mnichome. Mimi ni bingwa.
Shida ya shetani wa Yanga
Kwanza tulia. Kwa aliyoyafanya Ally Kamwe, nilikuwa naomba noti zote za Tanzania za pesa ziweke kichwa cha Ally Kamwe.
kwa sababu gani?
Kafanya makubwa, kainua ligi.
Shetani, niambie pale Yanga sasa hivi kuna wasemaji wawili, Manara na Ally Kamwe.
Tofautisha A na U. Manara bado ni mdogo kwa Ally Kamwe. Manara anatumia stand up comedy. Tulia basi.
Yaani wewe umeongea wewe sasa umeongea point wewe.
Narudia tena. Sikiliza.
Supu yako ilikuwa na pilipili.
Narudia tena.
Supu kwa na pilipili.
Ngoja. Kuna stand up comedy na kuna serious comedy. Ally Kamwe yule ana kipaji kutoka kwa Mungu cha uongeaji. Haji Manara yeye ni comedy. Aishawahi kusema Yanga wote hawana nini?
Hawana akili, hamna akili.
Hawana akili.
Sasa mimi siwezi kumfuata.
Sasa wewe
Ngoja basi.
Sasa kweli wewe una akili, wewe una akili.
hamna akili, wewe sema hamna akili.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa msimpige
Haji Manara kapewa kipaji cha kuwakera, lakini Ally Kamwe yeye ananyoosha. Ally Kamwe mpaka hapa tulipo, yeye ndio kaikuza ligi ya Tanzania.
Umesema Haji Manara alisemaje?
Na asilingai tena. Haji Manara ana kipaji chake.
Rudi.
Rudia rudia kauli ya Haji Manara.
Haji Manara
No.
Alisema Yanga wote hawana
alisema.
No.
Unaogopa?
Sijarudia, siwezi kurudia. Narudia tena.
Unaogopa?
Haji Manara ni mtu tunamkubali, lakini kwa kiwango cha Ally Kamwe ni bado.
shida ya shetani.
Shetani mwache mwana Simba sasa azungumze kwa sababu leo siku yake.
Shida ya shetani wa Yanga anavutaga bangi za ukaanga. Kwanza siku ya leo tamasha limefana sana, tamasha ni zuri, umeona full house. Kwanza mimi nilianzia Jangwani kunywa supu pale. Ulikuwa ukinywa supu, kadi leo ameshakata tiketi, kadi unakuwekea kwenye chapati. Kwa hiyo ukinywa supu kuna kadi la kuingilia uwanjani kesho kwa ajili ya mechi ya Mwananchi.
Kweli. Hata anajua maana tikisa kichwa, anakubali.
Yaani supu unanunua au ni bure?
Supu ni bure. Mimi nilienda pale nivaa jezi yangu ya kawaida, sikuvaa hii jezi ya sanda. Nivaa jezi yangu ya kawaida, wakanigia bakuli la supu na kadi kwenye chapati. Unainua chapati ya kwanza, chapati ya pili, kadi ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo tamasha limedoda, tamasha lao.
Hapo anasema sold out.
Tamasha bwana kubwa ni moja tu la Simba Day.
Lakini si watajaza kesho.
Watajaza kwa sababu tiketi za bure.
Sibule
Bure, vitu vya bure ndio walichokizoea.
Na chakula kinaua.
Kaka Simba ile saa 9 kama wangesema tiketi tumefunga tunaanza kununua upya, na kuhakikishia kwa Simba hii saa 11 kaka.
leo ungejaza.
Lakini sio bure, wewe umekunywa supu yao.
Simba ndo utamaduni. Supu yenyewe kibudu kaka. Supu kibudu ile sio mnyama mwenyewe.
Alienda kuonja tu.
Nilienda nikaonja pale, nikala supu.
Alionja tu.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba yangu naona imerudi. Japokuwa tuna pre-season ambayo tumefanya ndogo kwa muda mfupi, lakini unaona kabisa kocha wetu sisi miaka 41, kocha ni muumini wa sharpness. Ndio maana unaona watu wanakimbia, watu wako yani kama wamezaliwa upya vile. Simba yangu mimi nadhani imerudi tarehe 8 hapa, watu wasije na matokeo uwanjani. Kwa wale wazee nadhani vipimo vya umri sasa vimepatikana. Kuna Kijili pale, kuna Mudo huyo Mutale nambari 7, kuna Debla huyo Fernandez Mavambo. Kaka, watu watatema nyongo hapa tarehe 8.
Sio nyongo,
Umesema kwa wale wazee wajipange. Labda ni wazee gani ambao wapo Yanga ambao unasema wajipange?
Hawa wazee ambao wamekuwa wengi sasa hivi, kuna mzee mwingine huyo hapa.
Ambaye jina lake hili hapa. Wazee wamekuwa wengi sana Yanga mpaka
Hawajaona, hawajaona.
Mzee Magoma.
wazee
Unamaanisha mzee Mpili?
Mzee Magoma.
mzee Magoma. Yaani wazee Yanga wamesajili wazee wengi mpaka wanawageuka, wameamua kuwashtaki sasa
Mwenye Yanga yake.
Lakini hao hawachezi mpira.
hivi. Ndio wazee wa kazi kama wakina Chama hawa ni wazee. Sasa watakuja kupambana na vijana damu changa. Vipimo vya umri sasa hivi vinapatikana Msimbazi. Kaka, kwa Simba hii hapa wataongea mengi sana.
Lakini hao wazee wamemfunga Kaizer ambaye alikufunga wewe.
Leo kaka, Kaizer amemaliza nafasi ya ngapi? Kaizer amemaliza nafasi ya 12 kwenye ligi. Au Augsburg kaka, sisi tumekuja kucheza na Sevilla hapa, yuko nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi. Amecheza na Augsburg nafasi ya 15 sijui kwenye ligi. Wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani zimekufa naweza nikasema kimpira. Kaizer yule pale ameoza. Nabi ana wiki moja pale anatengeneza timu. Utasemaje nimemfunga mtu?
Shetani, umesikia shetani maneno?
Hata Simba hii hapa bado hajatoa kucha.
Shetani, umesikia maneno ya shetani?
Nataka niseme, nataka nimuulize William, nitajie timu Afrika kubwa ambao kwenye ligi zimekamata namba 3.
Pale tumenguruma tu hajatoa kucha bado. Ndio.
Ni timu gani?
Imekamata
Afrika ambao kwenye ligi zimekamata namba 3 ni timu gani?
nyingi sana piramidi, hata Simba hata kuwa nafasi ya 3 sio mbaya.
Ya kwanza, ya pili. Hapo hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Timu ambayo imekamata namba 3 ni timu inayofeli na bado weze kasimama kwa leo.
Na inao nafasi inayokamata nafasi ya 5.
Mnaniona mimi sura yangu hii? Mimi ni mweusi. Ninataka kuja kujikilimu niwe mweupe. Siwezi kujikilimu leo, kesho nikawa mweupe.
Utaitwa dada nani? Ukijikilimu utaitwa dada nani?
Nitaitwa ngoja, wangenisikiliza kwanza, alafu baadaye nitawajibu. Mimi nitaanza kujikilimu leo, kesho nitakuwa mweupe. Mpaka miezi mitatu ndio nitakuwa mweupe. Kwa hiyo Simba mmesajili kikosi mpaka muje mjuane miaka 10, mimi
Safi sasa hizi.
Basi shetani tumalize hili la
nachukua ubingwa.
Haya sawa, natoka hapo.
mwisho. Wewe ni shabiki wa Yanga na watu wanaamini unaijua Yanga kweli kweli. Tutajie wachezaji 7 wa Yanga ambao unawaelewa.
Tatizo jipya hilo. Naweka 10,000 hapa achukue kabisa.
Kikosi, tutajie kikosi. Hela zinapanda dau.
Hii hapa achukue kabisa 10,000.
Tunakushikia hii hapa. Nashika mwingine.
Atajia tu kikosi 10.
Kuna kipa mmoja ambao ameshushwa na Mungu, anachuma na mikono inadaka.
Ndio. Ndio.
Mkono mmoja wa Diarra sawa sana makipa wote wa Makoro wa kwanza.
Ndio. Namba 1, namba 2.
Alafu kuna Baka, yule mtu ni hatari. Ile nondo inazuia mpaka radi.
Namba ngapi?
Na anacheza namba ngapi?
Huyo ni namba 2. Alafu kuna namba 3 Nondo Mwamnyeto. Wamengawa wangapi hao?
Wewe unasoma jezi mgongoni na
Namba 3.
Tulia basi.
sasa uwanjani.
Ndio, namba 4.
Pale round about kuna mtu anaitwa Aucho.
Namba 4.
Anaitwa nani? Aucho.
Aucho.
Huyu mtu ni hatari.
Namba ngapi? Anacheza?
Subiri basi, yule ni namba 6, achana naye.
Namba ngapi?
Sawa.
Alafu sasa kuna jitu moja jeusi, Mungu kalipa kipaji, linakimbia, linaweza likapita hata ndege. Linaitwa Yao Kouassi na Matege, bonge la mtu.
Namba ngapi huyu anacheza?
Tulia, usitaje namba. Alafu kuna mtu mmoja, ngoja
Namba ngapi? Namba ngapi?
Anacheza namba ngapi? Kuna hela kule.
nitakutajia namba.
Atataja namba baadaye.
Alafu kuna mtu mmoja anatembea na mrembo mzuri wa Tanzania ambaye anaitwa Hamisa Mobetto, anaitwa Aziz Ki.
Nani?
Huyo huyo.
Anaitwa nani?
Alafu huyo mtu, tulia basi.
Anaitwa nani? Huyo mrembo anaitwa nani?
Huyo jamaa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa kikosi cha Koro namba 10. Mungu wangu, kuna chama mama mama mama.
Anacheza namba ngapi?
Namba huyo chama naye namba 10, lakini anakuja kuwekwa 9.
Sawa.
Sio kama umenielewa hapo? Kuna mtu mmoja mrefu kuliko wote anaitwa Mzize.
Vizuri.
Naye anaweka wa.
Namba ngapi?
Wewe kaka, yule Mzize yule anatisha mwanangu, ashawahi mti wa umeme anachukuaga hivi.
Na yeye naye anaweka wa.
Ndugu mwandishi wa habari, mama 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 mama. Oi, anaitwa nani mzee wa boy?
Hatumjui.
Boy, yule anatisha. Sasa nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga tarehe 8 wachezaji wa Yanga tuwafunge vitambaa usoni ndio wacheze na Simba.
Hawajafika kikosi shetani.
Simba atakufa mengi, tunamuonea.
Au utakufa mengi.
Nimeshamaliza kikosi mimi.